Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika wali wa pojo ama wali wa choroko. Katika sufuria nimeweka tui la nazi ml 800, halafu nikafuatia kuweka chumvi kijiko kimoja kidogo cha chai. Nitaacha tui mpaka lichemke, na hapo mimi naelekeza jinsi ya kupika wali wa pojo kwa njia rahisi sana. Hii ni njia ya kisasa, lakini unaweza kupika njia ile ya kizamani kama hivyo tu ilivyochemka kwa njia ya kizamani, unaweza ukaliengua tui la juu, ama kwa njia ya kisasa kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Nimelikoroga, kisha baada hapo nikafuatia kuweka mchele ambao tayari nimeshauroweka, na mchele nimepima nusu kilo ama gramu 500. Nitachanganya kidogo, halafu nikafuatia kuweka choroko robo ama pojo robo ambazo tayari nimeshazichemsha. Unaweza kuweka zote kwa pamoja ama unaweza ukaweka kiasi kama hautaki wali wako ujae choroko nyingi. Baada ya hapo utaacha jikoni ipate kuchemka kama hivyo ambavyo inaonekana, kisha utageuza kidogo chakula chako. Kama ikiwa unatumia jiko la makaa, basi hakikisha haupiki kwa makaa mengi sana ili chakula chako kisije kikaungua. Baada ya hapo utaacha tena jikoni ipate kuchemka na tui hilo lipate kupungua, kisha utageuza tena chakula chako kama hivyo inavyoonekana katika video. Na kufikia hapo unaweza ukaweka moto wa juu kama ikiwa unatumia jiko la makaa, na pia unaweza kuweka chakula chako kwenye oven kama sufuria yako itakuwa inaruhusu kuingia kwenye oven ili kupata kuivishia zaidi mchele wako ama chakula chako. Kwa mimi nimeweza kuweka foili kama hivyo ili chakula changu kipate kuivishia kwa mvuke. Na vile vile kama ni mgeni katika channel hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Vile vile matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Bila kusahau unapatikana katika mitandao ya kijamii kama Instagram natumia Aisha's Food, TikTok natumia Aisha's Food, Facebook natumia Aisha Abdi. Utanipata kwa urahisi sana kupitia hiyo mitandao. Karibuni sana. Na baada ya hapo nitageuza tena chakula changu kama hivyo ambavyo inaonekana. Hakikisha chakula chako unageuza vizuri kabisa, na pia unakuwa unajua kama mchele wako haujaiva ama chakula chako hakijaiva, nini ambacho unatakiwa uongeze na nini ambacho unatakiwa ukifanye. Lakini mimi chakula changu kiliiva vizuri. Fuatisha hii recipe kwa makini sana, utapika vyakula vizuri na kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo hapo nilipakua chakula katika sahani, kisha nikafuatia kuongezea mchuzi huo. Ni mchuzi tu wa nyanya nimeupika. Nitawaleteni recipe ya huu mchuzi, ulikuwa ni mzito sana, kisha chakula kilikuwa kitamu sana. Mashallah, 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 tulienjoy sana. I hope utajaribu hii recipe na utaipenda, na pia usiache kuniandikia comment hapo chini unataka kujifundisha chakula gani. Mpaka wakati mwingine, nawatakia siku njema. Bye.